Una miaka mingapi? Wazazi wako wako wapi? Hmm? Wewe mtoto wangapi? Unafanya nini hapa? Shika mikono hii sasa, nataka kujua hatima ya maisha ya huyu hapa. Hatima yake, hatima yake, hatima. Naongea na hatima. Nataka kujua hatima yake ni nini. Kwa nini yuko hapa? Kwa nini yuko hapa? Kwa nini yuko hapa? Mara ya kwanza nataka kuisikia sauti yako. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Angalia, kuna nguvu ya Mungu inakuja kwako. Kuna kitu Mungu anakuthibitisha hapa. Moja, mbili, tatu. Mungu lithibitishe agano lako katikati ya huyu binti. Thibitisha agano lako katikati ya huyu binti. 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 Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Fungua macho yako unisikilize. Hmm? Unataka kuolewa? Hmm? Kwa nini unataka kuolewa? Sababu za kutaka kuolewa ni zipi?
Ni shauku ya kila
Hmm?
Ni shauku ya kila binti kuolewa.
Kwa nini unataka kuolewa? Una miaka 25 sana. Miaka 25. Unataka kuolewa. Kwa nini uolewi sasa? Nataka kujua kwa nini hauolewi sasa. Nikwambie kitu utanielewa. Hapo unafanya kazi gani kanisani? Alafu baada ya ushemasi, baada ya kuimba. Pastor Winnie njoo. Niambie unachokisikia saizi. Kwa huyo hapo. Wewe usitafute, niambie unachokisikia.
Anatakiwa kuwa mchungaji.
Nenda kakae. Na wewe njoo niambie unachokisikia. Alafu mimi nitakuwa mwisho kuongea.
Ndio hicho hicho. Anaonyesha darasa anatenda kazi, anakimbia.
Ehe. Sasa nakwambia kitu, huwezi kuolewa. Si kwamba una sifa za kuolewa, huwezi kuolewa. Na hiyo mbio unaipigana unatafuta tu shida. Hautafikia hatima yako. Mimi nakwambia hapa ninachokwambia. Alichokwambia Pastor Winnie ndicho ambacho unapaswa kukifanya. Utaolewa, lakini Mungu anataka kwanza kukubali wito wake. Ana kusudi la Mungu huyu ni kubwa tu ndani ya maisha yake. Alafu yeye anajiona msichana, anajiona mke, wakati Mungu anamuona kama mtumishi wake.
Amen.
Na hili ndio tatizo ambalo tunalikuta hapa. Sema mimi Mungu anataka utafute ufalme wake. Wewe ni mtumishi. Mimi naona utumishi ndani yake tena mkubwa tu.
Amen.
Na anaweza akawa mtu mmoja mkubwa sana na akafanya vizuri sana kwenye dunia hii.
Amen.
Na mume wa Mungu atakupa, lakini Mungu anataka ukubali wito. Najua unajiangalia unasema mimi ni msichana, nitawezaje kuwa mchungaji? Mimi ni mdada, nitakuwa, lakini Mungu ndio alichoniambia nikuambie. Unanielewa vizuri eh? Kwa Wachina sio sehemu Mungu amekuweka kule. Upo, lakini kwa sababu utabakini unazunguka hiyo njia unapita ni ndefu sana. Ni ndefu mno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa. Nenda upige magoti pale umwambie Mungu nakushukuru kwa sababu unafanya kitu ndani mwangu. Imani kwa kuja.